Sasa niseme tu kwamba niombe Chama cha Mapinduzi ambaye ni chama ambaye inashikilia dola, kwamba mtu mmoja asije akaiweka doa chama chetu, kwamba sijajua sheria ameitoa wapi, kwamba imefika hata mheshimiwa katibu wa chama mkoa hata hawatambui hata mamlaka ya kijiji. Tulipokuja na mheshimiwa katibu wa chama hapa wilaya, Mheshimiwa Lekidunda, wale wafanyakazi walioko hapa wamenijibu kwamba wewe, mimi nimejitambulisha kwa hekima na kwa busara kwamba mimi ndio mwenyekiti wa kijiji, lakini wanasema wewe ni mwenyekiti wa kijiji wa nchi ipi? Mbele ya kiongozi huyo wa chama ngazi ya wilaya wametuvunjia heshima na chama chetu. Mimi nikuombe mheshimiwa, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Donyomurwa na wananchi wa kijiji cha Munge, tunakuomba mheshimiwa, mifugo sasa hivi yanapata magonjwa maambukizi kwa sababu wanakunywa maji machafu, kwa sababu walikuwa wanapata maji masafi kulingana na korongo letu lililoko hapa. Tunaomba kwa heshima na unyenyekevu kwamba chama, tunajua kwamba chama ina uwezo wa kutumia hekima na busara na dola pia itatumika ili mtu mmoja asije akasababisha na kaweka doa chama chetu kwa kazi kubwa ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaomba sana, tafadhali sana, ili tuulinde chama chetu, ili tuipe heshima chama chetu kwa kazi kubwa iliyofanywa. Umeona, yani kata ya Donyomurwa hakuna kata katika wilaya ya Siha iliyopata miradi ya maendeleo zaidi ya kata ya Donyomurwa. Lakini sasa vitu vidogo vidogo kama hivi inapelekea mpaka wananchi wanaandamana, wanataka kuandika mabango kwa mtu mmoja ambaye anavunja sheria, ambaye anachukulia sheria. Tukuombe chonde chonde Mheshimiwa Katibu, tunaomba uipe nguvu, umsaidie Mheshimiwa Katibu. Amefanya kwa nafasi yake. Tayari barua imeshaandikwa ya siku 7 kwa yule bwana kwamba asarende hati, lakini sijajua ametoa wapi kiburi na ametoa wapi hiyo nguvu kwamba anakuwa na nguvu zaidi ya serikali.
Kwa eneo hili ambalo limefungwa na mtu kimakosa, ni eneo ambalo ni la mapito kwa maana ya mifugo kuelekea kwenda kunywa maji. Na kilichosababisha huyu ndugu afunge eneo hili ni kutokana na kabla hawajatengeneza miundombinu ya hizi ploti, kuna ploti moja ambayo ilikuwa ina hati ambayo mifugo ndo walikuwa wanapita kama sehemu ya kwenda kupata huduma ya maji, lakini baadaye walipokuja kufunga kutokana na hati yao kutokuonyesha barabara, eneo hili sasa ambalo ndo limefungwa ndo ilikuwa eneo la barabara. Kwa hiyo sasa baada ya kufungwa kwa eneo lile la zamani, tukaendelea kupata tabu kwa sababu na huyu amefunga eneo ambalo liko kisheria kwenye ramani ni eneo la barabara ya mifugo. Lakini changamoto ambayo ilisababisha eneo hili lisipitwe na mifugo kwa wakati wa nyuma ni kutokana na miundombinu ya kushukia korongoni kwenda kunywa maji. Kulikuwa hakuna miundo mizuri ya kushukia korongoni. Kwa hiyo kukalazimika kubadilisha mapito kwenda kutafuta eneo lingine ambalo lina miundombinu kidogo itakayoruhusu mifugo kwenda kupata maji. Kwa hiyo sasa tuna changamoto kubwa. Huyu bwana alipofunga hapa kumekuwa na changamoto kwa sababu hatuna mahali pa mifugo anakopatia huduma za maji. Kwa hiyo mifugo walioko katika kijiji hiki cha Munge wamefungiwa, hakuna eneo lolote la kwenda kunywea maji. Wamefanya plani ya kutengeneza madimbwi madogo madogo ya kutegemea mvua.
Jamani, unajua mnayoyasema yote yanaelekea kwenye suluhisho moja, mnataka njia. Hata mkisema wote, hoja ni njia. Mimi niwaombe, serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan iko kwa ajili ya watu na kwa ajili yenu nyinyi, sio kwa ajili ya mtu mmoja. Serikali hii ni ya watu wa kawaida na watu wenye uwezo, mradi wote ni Watanzania. Kitakachotakiwa kufanyika hapa ni haki. Kama yeye ana haki, tutaiona haki yake. Kama wananchi wana haki, tutasimamia haki yao. Lakini niwahakikishie, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kamishna wa ardhi, tutamfikishia atupe majibu na hatua alizochukua, na ikishindikana katika eneo letu, ziko mamlaka za juu tutafikishia. Lakini mimi najua mkuu wetu wa mkoa Nurdin Babu, mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, tukimfikishia hili linakwisha. Kwa hiyo niwahakikishie kabisa, Tunalipeleka kwenye mamlaka ya serikali waje waone, wapate ufumbuzi wa eneo hili. Msiwe na shaka, niwahakikishie mambo yatakwenda vizuri kwa mujibu wa utaratibu na sheria za nchi yetu.
Nakushukuru sana.